Mambo vipi na karibu sana katika taarifa za burudani ndani ya Hello Weekend. Jina langu ni Betty Omara. Kama kawaida tunaanza na interview ambapo leo tunaye mwanamazingaombwe. Karibu sana na hebu jitambulishe kwa mtazamaji.
Kwa majina anaitwa Boom Shakalaka, ni magician wa kizazi kipya. Unaweza kuniita stylish magician ambaye sibague. Maana stylish ni kwamba na perform popote, sehemu yoyote. Magician Boom Shakalaka.
Boom Shakalaka, ulianza lini kufanya mazingaombwe?
Kitambo kidogo, sikumbuki mwaka, lakini nakumbuka nilikuwa niko darasa la 7. Alikuja jamaa mmoja anaitwa Kaburu Bota shuleni. Akafanya, nikavutiwa, nikatamani kuanza kufanya. Nikaja nikaangalia movie moja inaitwa Prestige na penyewe nikavutiwa zaidi, nikajikuta nimejikita kwenye hili swala la kufanya magic.
Nini ambacho umefanikiwa nacho katika kazi yako hii?
Tangu nimeanza kufanya magic mpaka sasa juzi kati na hisi nimesaini dili la hela ambayo sijawahi kushika maishani mwangu na kampuni ya Agiza. Nimesaini dili na Agiza, mpaka sasa niko da kwa ajili ya hicho kitu. Magic imesababisha nimeweka pembeni vyeti vyangu vya walimu. Kwa magic ndo kila kitu kwa sasa. Nahisi kwa sasa napendeza pia, si unaniona? Napendeza sababu ya magic.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto sana sana ni aina ya watu ambao nataka kufanya nao kazi. Unajua magic ni kacha mpya, na kwa kuwa magic ni sanaa, mimi kwangu nitaita magic kwenye soko la sanaa ni biashara. Kwa hiyo changamoto ni kwamba unakutana na mtu unamuelezea kwamba mimi ni magician, akakutaka labda kwenye event yake. Umekuja unafika wakati wa bei sasa mnaanza kupishana. Kwa sababu anategemea uperform kwa bei ya chini, wakati kiufupi ni kwamba magic is expensive. Kwa sababu magic inahitaji vifaa na vifaa vya magic havipo Bongo kwa sababu ndio kitu kipya. Kwa hiyo ubishani kwenye bei.
Hapo hapo, magic ni nini? Yaani uhalisia wake.
Magic ni inahusisha imani. Kwa sababu gani? Unaamini unachokiona ama unachokisikia. Kama unaamini unachokisikia, magic ni sanaa, ila kama unaamini unachokiona, nimeonyesha kitu hapo mwanzoni, so utachagua mwenyewe kusema ni sanaa au ni uchawi.
Kwa hapa Tanzania kazi yako hii ikoje?
Bila kupepesa macho, nimekomboa kutoka chini sana, najaribu kuisogeza juu, lakini kiukweli bado changamoto ipo, kwa sababu ni kama vile kitu kimeanza upya, ushazoea magic lazima kwanza wanaita mazingaombwe kwamba lazima yafanyike mashuleni, lazima mtu avae ovyo, lazima iwe hivi. Kwa najaribu kukomboa kutoka kwenye ile kacha watu waliokuwa nayo kuleta kwenye hii kacha mpya.
Una chochote kwa mashabiki zako?
Kama msanii, sanaa ni biashara yangu, kwa hiyo jamani, supportini biashara yangu. Bado ni msanii mdogo nachipukia, kwa hiyo ni supportini. Nikisema kusupport ni nini? Nipeni hizo kazi basi. Na perform kwenye event mbalimbali. Na pia support yenu kushare kazi zangu kwa watu mbalimbali ili ziweze kuwafikia watu mbalimbali, ili wakiona video zangu waweze kutambua kwamba huyu ni Boom Shakalaka. Kwa support yenu ndio kila kitu. Inabidi niombe tu kama mwalimu wa zamu. Cooperation please.